Hapa ni Bunju B, stendi ya daladala. Kwa pembeni kuna stendi ya bajaji. Hapa utapanda bajaji za kwenda Mabwepande Islamic. Moja kwa moja unashuka mtaa wa Mikocheni A. Hapa utaanza kuona majirani zako, na ukishuka kwenye bajaji kiwanja chako ni cha pili. Bosi, na hiki ndo kiwanja chako. Kiwanja kama unavyokiona kina maji, kina umeme, kiwanja kizuri, kinafikika, barabara ya gari mpaka kwenye kiwanja Mabwepande. Bei ni milioni 4.5 milioni na maongezi yapo. Kiwanja kiko juu kama unavyokiona, kiko tambalale, majirani wazuri, kiwanja kizuri kabisa, ukubwa almost square mita 400, kiwanja kizuri sana. Kiwanja hiki kimeshapimwa, kina beacons na kina ramani. Karibuni sana.
Nikiona kile cha wapi ni cha Mbopo sijui.
Nimelipiwa jana vyote.
Kile nimeona kimeandikwa sold.
Kwa viwili nimelipiwa vyote jana.
Sasa kile kwa bei rahisi sana. Alafu kile jeko kimekaa vizuri sana.
Mbona hujaja kuchukua sasa?
Eh?
Mbona hujaja kukichukua?
Location yangu ya kazi tofauti na huku na huko.
Lakini kile kilikuwa sio kizuri kama hiki.
Eh?
Kile kilikuwa sio kizuri. Yaani unasikia mkuu? Kuta kiwanja kimenyooka hivi hakina changamoto yoyote. Juu kama unavyokiona kiko tambalale, majirani wazuri, kiwanja kizuri kabisa, ukubwa almost square mita 400, kiwanja kizuri sana. Kiwanja hiki kimeshapimwa, kina beacons na kina ramani. Karibuni sana.